Naam, mpenzi mtazamaji wa TBC, karibu katika uchambuzi wa magazeti siku ya leo. Mchambuzi wako ni mimi Pamphilius Francis Rugakingila. Kwanza kabisa tuanze na gazeti la Habari Leo. Hapa habari kuu inasema Dr. Mwinyi sasa tuijenge Zanzibari. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Lakini pia katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Habari Leo inasema Tanzania Burundi za saini kuhusu usafiri EAC. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa namba 3. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Athumani Makungu akimwapisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa awamu ya 8 Zanzibar kwenye sherehe zilizofanyika uwanja wa Amani. Hapa kuna habari picha. Lakini pia kuna habari inayopatikana ukurasa namba 4 inasema Mbowe Lema mbaroni, viongozi 20 wa Chadema mahakamani. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa namba 6 katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna uchaguzi CCM wa mia kwa spika na naibu wake. Hii ni habari inayopatikana ukurasa namba 2. Na hizo ndizo baadhi ya habari zinazopatikana katika gazeti la Habari Leo leo. Basi tuangalie katika gazeti la Mwana Spoti ambapo hapa tu kuna habari picha inayomwonyesha kocha wa Simba na kocha wa Yanga. Lakini pia kuna habari kubwa inayosema Simba yaibuka mechi ya Yanga. Lakini pia kuna habari inayopatikana katika ukurasa wa 6 inasema Yanga waitana mafichoni usiku, Feitoto Sapong watajwa. Hii ni habari inayopatikana ukurasa namba 6. Lakini pia kuna habari inayopatikana katika ukurasa namba 4, mitego yote yateguliwa, mabosi wa Yanga waliweka kambi kulinda timu na mipango ya hujuma kwa wapinzani. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa namba 4. Lakini pia habari nyingine inapatikana ukurasa namba 3 inasema Mwamba afanya mambo kiaina. Hapa anaonyesha habari picha akimwonyesha Kagere. Basi hiyo ni habari inayopatikana ukurasa namba 3. Basi tuangalie gazeti la Majira. Hapa kuna habari inasema Wamarekani waamua leo kati ya Trump au Biden. Hii ni habari inayopatikana ukurasa namba 3. Lakini pia hapa kuna habari kubwa inasema Dr. Hussein Mwinyi aapishwa rais Zanzibar. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa namba 6. Wapinzani waliotambua matokeo kufanya nao kazi. Marais wastaafu wakiongozwa na baba yake washuhudia akiapa. Hii ni habari inayopatikana ukurasa namba 4. Lakini pia tuangalie habari nyingine inasema polisi wajipanga kupokea wageni kuapishwa kwa Magufuli. Hapa kuna habari inasema kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Giles Mloto amesema kuwa jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kuwapokea wageni wote watakaohusika katika shughuli zima ya kuapishwa kwa Rais Dr. Magufuli. Hii habari inapatikana katika ukurasa nambari 11. Lakini kuna habari inasema UWACT yalaani waliopanga kuandamana jana. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa nambari 9. Lakini hapa kuna habari kubwa ya picha inaonyesha Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Athumani Makungu akimwapisha Rais wa Zanzibar mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini hapa kuna habari kubwa inasema polisi da ya wakamata Mbowe, Lema na Boniface. Hii ni habari inayopatikana ukurasa namba 4. Na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti katika siku ya leo. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Pamphilius Francis Rugakingila. Asante.